Yes, mtazamaji wa Jambo TV, langu jina ni Baraka Lucas na ni mwendelezo wa taarifa ya kifo cha daktari na wakili Joseph Masanja kilichoibua utata, kwani alifariki ghafla na mwili wake inadaiwa ulikutwa na majeraha. Jana Jambo TV ilifanikiwa kuzungumza na rafiki yake wa karibu ambaye ni wakili Tadei Lista kutoka Babati, kutueleza kuwa na mashaka na kifo cha wakili huyo kilichotokea usiku kuamkia tarehe 24 na mwili wake ulikutwa kwenye bwalo la magereza ukiwa na majeraha makubwa hususan maeneo ya kichwani. Wakili Joseph Masanja kwa sasa marehemu alikuwa mojawapo ya jopo la mawakili watatu waliosimamia kesi ya kijana mdogo Hashim dhidi ya mbunge wa Babati Pauline Gekul. Sambamba naye alikuwepo wakili Peter Madeleka na wakili Tadei Lista. Kutokana na uwepo wa taarifa hiyo, chama cha wanasheria Tanganyika TLS kimelaani vikali kabisa tukio hilo la kushambuliwa na kuuawa kwa wakili Joseph Masanja na kutaka hatua za haraka za uchunguzi zifanyike. Barua hiyo ambayo imetolewa na Baraza la Uongozi Chama cha Wanasheria Tanganyika na kusainiwa na rais wake Boniface Mwabukusi inaeleza kuwa Tanganyika Law Society TLS imepokea kwa masikitiko makubwa taarifa za tukio la kinyama la kushambuliwa na kuuawa kwa mmoja wa wanachama wetu wakili Joseph Masanja mwenye namba ya uwakili 7664 iliyotokea Babati mkoani Manyara. Kwa mujibu wa taarifa zilizotufikia, marehemu wakili Joseph Masanja aliokotwa eneo la bwalo la magereza Manyara na alifariki siku ya Jumatatu tarehe 23 mwezi wa 12 mwaka 2024 jioni katika hospitali ya kanda ya rufaa ya KCMC alipopelekwa kwa uchunguzi na matibabu zaidi. Tukio hili linaashiria ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu, usalama wa mawakili na kuhatarisha misingi ya utawala wa sheria nchini. Kwa mujibu wa majukumu ya TLS katika kuhakikisha ulinzi, haki na maslahi ya mawakili na usalama wao unazingatiwa wakati wote, tunalaani vikali shambulio hili lililosababisha mauaji ya wakili mwenzetu, ambalo pia limeleta huzuni, hofu na uoga miongoni mwa wanataaluma ya sheria na jamii kwa ujumla kuhusu usalama wa mawakili. Tunatoa wito kwa vyombo vya dola, hususan jeshi la polisi, kuanzisha uchunguzi wa kina na wa haraka juu ya tukio hili, kuhakikisha wahusika wanapatikana na kufikishwa mbele ya vyombo vya sheria ili kukomesha vitendo vya aina hii. Vile vile tunaitaka serikali kuhakikisha inachukua hatua za dhati katika kuhakikisha usalama wa wanasheria na watetezi wa haki za binadamu. Hakuna taifa linaloweza kufanikisha maendeleo endelevu pasipo kuheshimu na kulinda wataalamu wanaojitoa kwa ajili ya haki na usawa katika jamii. Kwa kuzingatia mazingira ya mauaji haya, TLS kwa kushirikiana na wadau mbalimbali tutaendelea kufuatilia swala hili kuhakikisha upatikanaji wa haki na majawabu sahihi ya tukio hili. Tunatoa pole kwa familia ya marehemu wakili Joseph Masanja, ndugu jamaa na wataaluma wote kwa msiba huu mkubwa. Tunaomba wote tuendelee kushikamana, kudai haki na kuhakikisha hatuyumbi katika misingi ya kutetea utawala wa sheria. Imetolewa na Baraza la Uongozi Chama cha Wanasheria Tanganyika tarehe 28 Disemba mwaka 2024 na kusainiwa na rais wa chama hicho cha wanasheria Tanganyika TLS Boniface Mwabukusi.